Nimewachia kirambasi.
Hapa mimi nabaonesha hapa, hii ni chungu ya iko vide.
Akapata uhuru wake.
Hii chungu ya iko vide napenda kutengeneza mafuta ya kupakala.
Ndio mnawaacha waende, fungueni geti. Wanaondoka hawa watu wa kaskazini.
Mafuta ya kupakala. Hii ni mafuta ya ngazi. Hii ni mafuta ya ngazi, ukiona mzuri hapa inaonekana kama ni mafuta ya ngazi.
Basi Jomba akaita watu wake. Yule mtu upanga kwanza ni saizi yake ni mkwere.
Niliitokotesha kwa kutosha mabakteria yote yenyewe inaweza kuiko ndani.
Sasa nafikiri wanataka ngumi na mimi.
Kisha kuitokotesha, mimi napenda sasa itoke mafuta ya kupakala.
Njoo. Uniue kwanza mimi. Mara kapigwa chuma.
Hiyo mafuta mzuri ya kupakala.
Raia hawajaionaga chuma, ni chuma inalia. Kumbe ujomba alikuja na bunduki kwenye hii karne.
Itatoka mafuta sawa sana hii mafuta ya mnauzaka.
Kudadeki.
Hapa unaona kuwa hii ni buji, hii ni buji ya kawaida.
All right, you fellas. Nafikiri hii inapiga mita kama viwanja 7 vya mpira, ni mita 700.
Hii ni buji ya kawaida sasa vile buji mnawashaka. Hapa sasa mimi naenda tengeneza kwa mafuta.
Hii moja hii.
Mimi naondoa kwanza hii uzi ndani.
Hii inaitwa boom boom.
Hii ni buji ya kawaida.
Yaani kama mtu anajaribu kunizingua nikibonyeza hii, yani wote mnakufa.
Hapa mimi naondoa ni uzi ya iko ndani.
Bana sporting safari. Na mahali ilipopatikana hii ni Kwere, hii ni gun 900, 009.
Ina ni mafuta mzuri sana kuliko hata mafuta ya mnauza mamagaze. Kwa kuendelea mnaharibisha franga yenu, na wakati ile franga inaweza kusaidia kwa vitu vingine.
Au katika ufahamu wake wa risasi inatumia 995.
Hii ni uzi, ile uzi ya ndani yenyewe na wakaka kwa lutami kwa kuwasha moto.
Na speed yake ni ndogo tu. Sharp smart. Ni sharp alafu ni smart, yani ni rahisi alafu iko, yani iko safi. Yani kibonyeza tu ni sharp, imeshafika haraka alafu ni safi.
Inafuatana na bwingi ya mafuta yako yenyewe utatengeneza, ndio bwingi ya mabuji yenyewe utatia.
The next one is finest. Sasa kwa mtu yoyote ambaye anataka malipo, touches, aniguse mimi. Aniguse waya. Piga kanzu za kata. Likaibuka linyambulesi mzee lingine huko lijichawi hilo. Piga chuma. Mzee akaona wewe chuma mchezo akarudi kwenye shimo.
Humu hii ni mabuji tu, sikuweka kitu kingine chochote.
Kuanzia hapo akaanza kuona
Mabuji pale nitayayusha kisha kuausha.
mtu sio msiara, huyu mtu ni mkwere. Huyu raia ametoka kwenye millennium bwana.
Mimi nachanga mafuta yangu ya ngazi.
Huyu ni mtu wa dijitali sasa ameingia kwenye karne za zamani huko, karne hata ya kwanza.
Hii mafuta ya ngazi nikishachanga vile mafuta inatoka mafuta ya kupakala.
Sasa akasema nataka niongee kuhusu kurudi nyumbani.
Twende na wewe kwenye video yote utaona namna gani mimi nafanya hii ujuzi, na wewe inaweza kusaidia kwako kutengeneza mafuta ya bibi yako na ya watoto yako, na franga yako hautaigharamia tena mdunia.
Yaani mtu kuishi kwenye nyumba. Sasa mfalme amejitokeza tena. Piga makuku manyama, yani kula kila kitu.
Hapa hii ni manjano.
Yaani kabisa marunya runya yote.
Manjano mnaijua.
Mamanzi wote wapo.
Manjano mnaijua, hii ni manjano.
Kamwambia mimi hapo sasa.
Hii manjano
Bonyeza kitu moja tu bunduki washakufa watu 5.
inasaidia kwa kuangarisha buso ya mtu na ikuta iko mrangi mzuri.
Mara anakuja binti mmoja.
Inaua mabakteria, mnajua kama inaua mabakteria ya ngozi. Hii ni manjano. Hii manjano hayo nitaichanga umu mafuta mawese.
Nimekuja na mambo ya watu. Nikupige na jiwe moja kwenye kichwa.
Umu nitaichanga umu mafuta mawese.
Anaambia mtu alikuwa kuniua basi aniguse.
Hii manjano nachangia umu mafuta mawese.
Inama hapo bo. Kabla hajaboo mara kuna mtu anaingia.
Kisha nitakoroga.
So what's the deal? Aya, dili ni ipi? Only the Necronomicon has the power. And unholy books which we also require. Anasema basi nikutaje kimwili.
Hii manjano hayo nachanga mafuta mawese.
Anasema sikiliza, your time.
Kisha nitaikoroga.
Wewe kama unataka kurudi nyumbani kwenu kuna mahali pa kwenda, kwa sababu hiyo buku uliosoma ya kuja huku inatakiwa usome na buku ya kurudi.
Hii buji yangu hayo hii siyatie kwa moto. Hapa sasa mimi napeleka kwenye moto. Mnaona moto iko pale.
You send me back to my own time.
Moto ile ni fulu, ile fulu yetu ya lokal.
Sasa naomba unirudishe mimi nyumbani kwangu kwa muda unaotakiwa.
Ukiwa na rosho unatia kuresho, ukiwa na babla ya kizungu unatia.
Mara maji yanamwagika. Nini tena?
Hapa sasa mimi natumia fulu ya asili. Mimi naweka pale.
Amekuja Kigagula.
Labda nikizani kama unaona tunaenda na we kwenye video yetu.
You shall die, unakufa. Yaani huyu ni mchawi. Mama akafly kwanza hewani kwanza.
Ayo hii natala lupao ama kijiko kwa kukoroga.
Anasema nasikia unatoka mawinguni wewe. Nataka nione uchawi wako kama unaweza ukanishinda mimi mchawi mkuu wa hapa Kigagula bonge namba 1. Mara Kigagula chini. Haya. Kigagula kimedondoka, kimekuja na mbwembwe kweli lakini kimedondoka. Mara kinafungua jicho.
Wala mimi nakuta mafuta yangu ya mingi hapa natengeneza ni mafuta mingi, nakujikuta kuwa ile buji mbili haitaenea mafuta yangu, sababu mafuta yangu iko mingi.
Anacheza mchezo achana naye. Mara kimeamka. Mkono. Kigagula ni kizigo kinapiga hicho.
Hivyo naongeza ingine mabuji mbili kwa kuongezea.
Akakutanishwa na mmoja huyo.
Hapa hivi niko koroga hapa ni ile manjano na changa na mafuta mawese. Manjano tu yetu ya asili ilishasagiwa kuwa bunga.
Kila mwanajeshi anayejaribu anakutana na kipigo. Mara chuma imelia.
Ukiona pale utaona gisi, ukiangalia mle mchungu mzuri utaona gisi ile mabuji iko yayuka.
Mbuzi
Mabuji iko yayuka. Hapa sasa naongezea mabuji.
Bibi hajajua ingine yakaja bwana.
Hiyo mafuta yangu iko mingi.
Piga kamkosa. Piga ingine kamsukumia pembeni huko.
Mafuta yangu iko mingi, napenda mafuta iwe mafuta ya kutosha.
Piga na kula mapigo.
Ile inaweza tusaidia hii wakati ya dunia iko maskini ya pesa, kwa kulinda pesa yako isikuliwe na kila kitu ama na kila mtu.
Kichwa huyu. Chini moja hiyo mzee kiriva bibi akakalishwa. If the Necronomicon fell into Mchawi mpya kwa raia.
Hapa mimi naongeza mabuji.
Sasa Hawa wanakuwaga ni mapepo hawa, hizi na itikadi zao ni mbaya, na kama unaanza kupambana na wachawi wa hapa utaishije wewe?
kwa kuiyayusha. Ile mafuta mzuri sana itakusaidia. Hii ufundi kuijua, unaweza tengeneza mafuta ya kuuzisha, utaweza tengeneza mafuta ya kwako ya kupakala
Mtaalamu mwite Mr. R.
na maisha inaenda mbele.
Anasema angalia ile pale. Hizo ni zana hizo.
Na kwa wale watoto wale walisoma wakakosa makazi, makazi ngali mingi mdunia, ni ujuzi juu nje inaweza kuiko kidogo.
Basi wakafanya mpango wa kumtengenezea mkono wa bandia, kwa sababu kititi mkono hamna.
Twende na wewe sasa, uende unaangalia namna gani mabuji yangu itayayuka pale pale, mabuji kwa yayuka. Labda nikizani pale kwa naona namna gani mabuji kwa inayayuka, mabuji kwa inayayuka, ikishayayuka mzuri yote ikishaisha pale, ndio nitaweza kuchanga mafuta mimi nakoroga. Hii video kiifuatilia ambayo kwa mwisho utaifaidika sana. Utajikuta kuwa ni video nzuri kuliko mavideo zote zenye nafuataka, kwa kuwa iko na faida. So mnajua kama kila mtu anapakala mafuta. Hii mafuta tunanunua kwa hivi hivi inatengenezewa. Pale unaona mabuji yetu ilishayayuka. Pale mabuji inaonyesha kuwa inayayuka yote. Kisha kuyayuka ya hii mabuji, kungali kale kamoya tunje kayayuka mzuri kale. Nasubiria kayayuka, kisha yayuka. Hii ni parfum. Mimi napenda harufu ya Lomani. Ukiona mzuri unaona kwa ni parfum ya Lomani. Hii ni parfum ya Lomani ama malashi kwa wale wa Swahili wanayo Kiswahili mmoja wanaita malashi, ile sisi tunaita parfum Lomani. Hii mimi naipenda. Sasa mimi napenda hii mafuta yangu iwe na parfum kama ya Lomani. Hii ni parfum ya kawaida, hamna kitu chochote. Ni parfum ndio mimi napenda hii mafuta iwe na harufu kama ya ile parfum. Na mafuta yetu iko hapa. Tulisema kuwa ni mafuta ya ngazi. Hapa tunatumia parfum ya Lomani. Uliona tunatia manjano, ni ile tu. Tunaeneza kila kitu. Hapa sasa tunataka kukoroga hii mafuta. Sasa tunataka kuimwanga mule ndani ya buji yetu tulishaivisha.
Wameisha. Kama mkono saa ingine unadimua pembeni. Kule.
Hii parfum tunaitia ndani kusudi tupate harufu. Parfum mnajua kama ni maji, ndio maana na nani vile.
Pale yuko anacheza na adjustment ya huu mkono kwa vizuri. Sasa vipi, mbona umeingia bila kugonga mlango au umeingia tu mazima?
Mafuta yetu mimi napenda iwe na ile parfum kama ya Lomani.
Kwa mwanamke kila siku anaombaga msamaha. Kwa sababu
Pale ukitembea na mimi kabisa utafaidika sana. Hii video itakuwa video mzuri sana.
yake kwenda kupata kitabu. Anasema mimi peke yangu ndo nitapata kitabu cha kwenda nyumbani.
Hii video yako inakusaidia kupata, utajipatia kazi wewe mwenyewe.
Mimi naamini kwa wewe unaamini.
Kuitengeneza ile itakusaidia.
Mbona nizingua mwanamke wewe? Mimi nawaza kurudi mahome guys. Sasa unazingua nini wewe?
Pale ni kukoroga na koroga na koroga.
Basi mimi nataka kusema, kwa hiyo nikipata hii moja yangu ikusaidie.
Deni karne ya 21 hii.
Ali bajueli.
Ah, nimeshakuelewa. Kumbe ulikuwa unataka kitu kimoja eh?
Ali mambo yengelo lero bako.
Mfungua manywele mtoto wa watu
Hapa sasa
mara moja tu. Kiratu what is it?
mimi nahakikisha kuwa mafuta yangu ilishaivya
Bali semukanga
pale. Hapa mimi nataweka mamikopo,
Basi ghafla ikakuwa
nisubirie mafuta ipole.
mjomba kashapata na mchumba kwenye karne hiyo ya kwanza kabisa huko. Basi nimekamata farasi kwa ajili ya kwenda kutafuta kitabu, kitabu ambacho kitakachomrudisha katika dunia ya karne ya 21, yaani arudi katika dunia
Hapa tunataka weka mu makopo
What? What is it? This path will lead you to an unholy place. Basi anasema hiyo sehemu ambayo unakwenda ndio itakayokuondoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. When thou receivest the book from its face, Lakini pindi utakapokifika hicho kitabu pale ulipofika, Berata kuna maneno unasema Klaatu Barada
mafuta yetu hayo hii.
Haishuki haioni makopo.
Neko. Klaatu Barada Niko.
Kopo hazionekani.
Klaatu Barada Neko. Kamwambia rudia tena. Tena. Got it. Nimeshaelewa. Your damn words, all right? Wewe kama nimeelewa nimeelewa.
Mnaona kama hii kopo ni plastiki, tutasubiria kidogo kusudi ipime kupola kadogo.
Mnanifundisha mara 10 nafikiri mimi ni mtu wa karne yenu. Mimi ni mtu ambaye ninatembea mara moja tu.
Ikishapola ndio tunamwanga mu makopo.
Kiratu Barata Niko. Basi akaondoka.
Makopo ziko hapa, mle ndio nitaweka hii mafuta. Pale ilishaivya, tunatai mwanga makopo.
Akaondoka kwenda kuchukua hicho kitabu ili kimrudishe karne ya 21. Picha bomba kabisa ile hapa likiwekwa maneno ya Kiswahili na mjukuu mwana wa Mbamba. Linaripotiwa ndani ya Entertainment la Fundi Family.
Sababu kopo ni plastiki, nikiweka ndani na ngali moto vile itatuma plastiki inalungula.
Na zangu tu kwa asali na maziwa, sina maneno nitumia tu Kiarabu.
Sababu sitakuiko moto, inatoka kwenye moto, ndio mimi nasubiria plastiki ya kwanza isilungule, mafuta iwe sasa vile inapola kadogo. Ni mafuta mzuri sana.
Hiki ni pai mwenyewe kakidownload bwana Mark hivi.
Kwa tunaenda sasa, tunaenda mwanga makopa mafuta yetu.
Hii ni za moto. Ukiangalia moja kati ya hizi usikubali, mwambie aliyekuuzia akupe zote.
Kopo haionekani huko.
Jamaa anapiga chini, anazamia mahali kwenye tirija. Mungu wangu.
Sawa.
Hey! Nini? Nani? Nani? Nani huyo? Geuka kushoto na kulia, nani anazungumzia nani?
Ile mafuta mzuri sana kuliko ile mafuta mnauzaga msoko. Sababu ni mafuta yenyewe pekee ulitengeneza. Unayo vyote vilienda ndani. Paraporo ya ile mafuta yetu tunaenda uza, hatujue kama litengeneza na nini. Hapa sasa itapola. Tutaenda nawe kwenye video nyingine nikuoneshe namna inafanana wakati ilishapola. Pale sasa mimi naweka kusudi ipole. Ikishapola tutaenda nawe tena, nitakupeleka kwenye ilishaanza onekana wakati imepola. Tuende, video yetu itakuwa mrefu lakini mtavumilia, tutaenda nayo mpaka kwa mwisho ya hii mafuta na hadi kwenye itapakaliwa mtapaona.
Mimi nilitia msaki sawa.
Utanipeleka nipeleke kama atanizungusha yule pale.
Nikamwona ule Demaire kona ivale, nikamwambia Demaire uko pale nguo ni yako?
Mimi naendaka pale.
Akaniambia hapana.
Kwenye nashindaka
Ingu nini nani nilimwambia ule bwana niambia mimi niende niibebe nikia, nikamwambia njoo vile nikamwambia lakini bibi yake anakuwa peme hivyo namuiua.
Hapa sasa mafuta yenyewe njoo hii. Mafuta yenyewe njoo hii, haijaganda mzuri lakini tena inaganda pole pole. Tena inaganda pole pole, ni mafuta ya bia sana.
Nesi mimi nilikuwa mwambia vitu twende huko mimi na wewe, anakataa. Twende huko mimi na wewe, nikarudia karibia hata siku 5 nikamwambia twende.
Mafuta mzuri sana. Mbo hapa tunachana, tukutanane tena kwa video nyingine.
Wajua mimi kwa ngo kama fike niliacha kule kama kango kama kango
Na mwenye atashinda kutengeneza na niulize ikiwa kwa venye ulitengeneza bila complique.
kwa kulumbu kamosi kapia kwa aeroport hapa.
Unaona vitu vingine haviende bien. Naona ni mafuta mzuri kabisa. Kuna harufu ya bien. Kama ni complique unaweza nipigia simu.
Mwite Mbolo, ni mwite Wewe Mbolo.
Sio mtu kwa shinda.
Na mimi.